Mpakwa upepo.
Eh, eh.
Mpakwa upepo. Very good. Sasa haya mambo ya ufisadi, ndugu yangu, bosi wangu vile vile pia ni changamoto hapa Kenya. Iwapo tutaendelea namna hiyo, basi tutakuwa na miradi mingi gushi.
Lakini nitakuregesha nyuma Kokoro.
Mm.
Wajua mimi nazungumza jambo tuwe realistic.
Mm. Mm.
Wajua tusipende.
Mm.
Mimi kusema ukweli, alhamdulillah nimepata nafasi kukaa na hawa watu.
Mm.
Mheshimiwa Rais William Ruto tumekaa alhamdulillah, tukaweza kuzungumza one on one.
Mm.
Kwa hivyo alhamdulillah ni kitu ambapo napata kujua mambo mengi, lakini nitakuuliza swala moja tu Kokoro.
Mm. Mm.
Sisi twapenda kulaumu hawa wanasiasa, twawalaumu sana, lakini nikuulize swala moja tu.
Mm. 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 Mm.
Wewe usimame rais leo Kokoro, do you know how much it requires you kwa kampeni yako?
Mm. Mm. Lazima niwe bilionea. Hiyo lazima niwe bilionea.
Sasa ikiwa uwe bilionea, kwa hivyo wewe utakuwa umespend pesa ngapi? Trilioni 1, bilioni 600, pesa ngapi umespend?
Mm. Nyingi sana.
Swala langu, je, hizo pesa na mshahara wako wa milioni 1 na kitu ama milioni 2 ama milioni 5 tukupe kwa mwezi, upige miaka 10 yako, je, pesa yako iregesha?
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo lazima tuanze na siasa yetu, kampeni yetu afanywa vipi?
Mm.
Hakuna mwanadamu ataspend. Unajua hii ni investment, kama biashara.
Mm. Ndio.
Mtu ashajua mimi nisha spend, kwamba mimi nimespend pesa yangu bilioni 600.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kitu cha kwanza hata ifike muhula wa pili, huu muhula wa kwanza naregesha vipi pesa yangu na nipate faida?
Hiyo na trilioni 2.
Sijui tuelewana Kokoro. Kwa hivyo sisi tukisema hata tuweza kuwalaumu mpaka kesho.
Biashara.
Sana.
Siasa yetu ndo makosa. Omar Abudi waweza ukasema mimi siendi kupiga kura mpaka mimi niangalie kwa kitu.
Mhm.
Sasa wewe tizama kuna watu wangapi?
Mm.
Tuseme iwa kidogo kidogo milioni 10 watakaokupiga wewe kura, mfano tu nakupa.
Mm.
Na kila mmoja aseme mimi siendi kupiga kura mpaka 500 1000. Hiyo pesa ngapi Kokoro?
Pesa mingi sana hiyo. Pesa nyingi sana.
Wairegesha vipi?
Pesa nyingi sana sana sana.
Na hakuna sadaka, tusidanganyane hapa.
Ndio.
Hii ni siasa.
Ukizingatia mshahara wako wa mwezi, fanya umekaa tamu mbili, yani two terms, ni miaka 10, bado utakuwa hata robo ya ile pesa uliyoitumia.
Mm.
Kwa hivyo haingi akilini, si biashara. Kwa hivyo la kwanza ndio kunapatikana haya mambo yanayoendelea kwa sasa, mbolea sio kupatikana nini, kila mmoja atazama kuregesha pesa yake.
Mm. Ndio. Mafuta ya kupikia mara anakuja na mafuta ya nazi ndani yake. Bana. Yeah, very good.
Hatusemi ni sawa,
Mm.
Aha.
hatusemi yanofanyika ni sawa, lakini lazima tubadilishe mzizi wetu wa siasa.
Ndio.
Mm.
Mhm.
Iwe watu waweza kama mfano yule senator wa Meru, yule Linet Toto, yule mwanamke mdogo yule
Mm. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Ni women rep.
women rep Toto,
Toto.
Mm.
yule ndo mwanamke peke yake alipigiwa kura bila siasa ya pesa. Kuna watu walimsupport
Mm. Kuna kijana mwingine pia kule kule Meru ana baskeli ya.
yule aliokuwa na baiskeli. Yes.
Mm.
Sasa ndio nakwambia, ukitizama kama hao wakiingia, wewe una haki, wewe kama wewe mwananchi, bwana, tulikupiga kura bila pesa yetu,
Mm.
Mhm.
Mm.
kwa hivyo wewe nenda katufanyie kazi.
Sasa kama mawaziri wanachaguliwa sasa hivi kila mmoja yuko na 900 million, mwingine 2 billion.
Lazima
Wewe unafikiri mimi maskini kunguni naweza kwenda fanya kampeni mali?
Kama sijakosea, hata gavana wa Meru huyu aliyebanduliwa Kawira Mwangaza, kampeni yake ilikuwa ni 70-30.
Mwangaza.
Mm.
Manake hakuwa ni maskini, lakini hakuwa na uwezo wa kampeni.
Mm.
Kwa hivyo tena alifilisika kwa sababu ya kampeni pia ya nyuma. Akawa anasaidiwa sasa. Kuna anasema rafiki zake wanawake, mmoja akampa gari yake, mwingine akamwambia utakuwa unakunywa mafuta, unakunywa mafuta gari na kwenda. Mume wake ni msanii by the way, akawa anapita na gita anampigia kampeni.
Yes.
Yaani na ndio sasa hii matatizo yanayompata, na haya yake ni matatizo ya problem. Unajua kuna matatizo, kuna na matatizo ya problem.
Mm. Na sasa matatizo yanaweza tatulika, lakini problem ni mbaya zaidi.
Kwa sababu sasa Senate wamesema habari ya timu hawataki tena, wataka kikosi kizima kiweko pale.
Kwa sababu kama ni kwanza ina maana gani mchague timu ya watu 11 na kuna seneta 47?
Ehe. Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Ikiwa itakuwa kuna kesi imeletwa kama ile, alafu ipo watu 11, ya nini tuchague sina seneta?
Mhm. Mhm.
Kwa nini tuchague watu 11? Committee direct.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni sheria naomba tutengeneze. Iwapo tutakuwa kuna kesi imepelekwa bungeni, alafu komiti ya watu 9 wapasishe, hao wengine wanyamaze tu, ina maana gani?
Bungeni. Mm. Ndio maana wamesema kikao hiki cha mara hii, kwa sababu bibie mara mbili tayari ashaokolewa na bunge la Senate
Mara tatu.
mara mbili.
Hii ni mara tatu ndo anarudishwa.
Mara tatu sasa hivi.
Mara mbili ameokolewa na mahakama, mara mbili na Senate. Hii kwa ujumla ni mara tano katika jaribio la kumtimua. Na hapa inaonekana ni yale yale.
Sasa swala ni vita viko wapi? Waje tusizungumze siasa.